Asante Bwana Yesu, uinuliwe Baba Mungu wa majeshi, maana hakuna kama wewe Jehova. Sijaona mimi, sijaona mimi, sijaona mimi, sijaona mimi aliye mwema kama Yesu. Sijaona mimi, sijaona mimi aliye mwema kama Yesu. Duniani mote nimetembea, sijaona mimi. Marafiki wengi nimewaona, sijaona mimi. Wazazi wangu niko nao, sijaona mimi, sijaona mimi aliye mwema kama Yesu. Wahubiri wote nimewaona, hakuna kama Yesu. Wahubiri wote nimewaona, hakuna kama Yesu. Hata watoto wangu nikiangalia, hakuna kama Yesu. Upendo wako ni wa ajabu, wewe Mungu wa neema. Sijaona mimi, sijaona mimi, sijaona mimi aliye mwema kama Yesu. Sijaona mimi aliye mwema kama Yesu. Sijaona mimi aliye mwema kama Yesu. Ndugu zangu nikitazama, sijaona mimi. Marafiki wangu nikiona, sijaona mimi, sijaona mimi aliye mwema kama Yesu. Upendo wa rafiki unaisha, upendo wa rafiki unaisha, upendo wa ndugu unaisha, lakini wa Mungu ni wa milele. Sijaona mimi, sijaona mimi, sijaona mimi aliye mwema kama Yesu.
Habari ya asubuhi, najua ya kwamba Mungu amekubariki, amekutendea mema. Msikilizaji wa Pendo Radio, Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu, najua ya kwamba amekuamsha salama. Wacha tupate andiko katika jina la Yesu Kristo. Maandiko ya siku ya leo ni kitabu cha Wafilipi 4. Wacha tusome mstari mdogo kuanzia 4. Biblia inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Baba, na asante kwa sababu ya himizo ninapotafsiri, shukisha neema na upako wako. Asante kwa sababu utatenda. Kwa Yesu nimeomba, amen. Maandiko ya siku ya leo ya himizo inatuambia kwamba siku ya leo vile Mungu ametuamsha salama, tuchangamuke, kila mtu kuwe mtu wa furaha, kwa sababu ukiwa mchangamufu katika moyo wako utapokea baraka za Mungu. Mungu anapenda watu wachangamufu. Mungu anapenda watu ambao wanajitolea. Mungu anapenda watu ambao hawana chuki na wivu katika mioyo yao.
Kwa hivyo asubuhi ya leo nimekuja na neno ya kuambia kwamba ufurahi siku zote, kumaanisha kwamba siku zote hautakuwa tu na mazuri. Kuna zuri, kuna siku utafanikiwa, kuna siku utakosa, kuna siku hata unaweza lala njaa, kuna siku yani mambo si yale yale, mambo inakuja tofauti, lakini Mungu anasema uhakikisha ya kwamba kama wewe Mkristo, kama wewe unawetambua jina la Yesu Kristo, uwe na furaha. Kuwa na furaha kwa sababu ya gani? Wakati unafurahi hata kama majaribu imekuja, Mungu anakupatia ushindi na unashinda hiyo majaribu. Wakati unakaa na furaha, hata kama kwa ndoa yako kuna msukosuko, Mungu anakupea furaha, anakupea amani ya kukaa na kutulia. Wakati wewe utafurahi hata kama mwili wako ni mgonjwa, Mungu anakuondolea udhaifu katika mwili wako ufurahi. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba tufurahi siku zote, wakati tumekosa, wakati tuko nayo, wakati tumekonjeka, wakati tuko wazima, wakati hatuna amani, wakati tumepitia hukumu fulani, lazima tuombe hekima, tuombe neema ya kufurahi. Na mimi kila asubuhi ninapokuja huwa nakwambia himizo langu ni fupi kabisa, lakini inafaa hata uchukue neno moja katika maisha yako iweze kusaidia. Na maombi ya asubuhi, Mungu anazidi kubariki watu sana, wanapiga simu wengi. Nimekwambia kuna siku nitaanza maombezi, ndio nitaanza kutaja majina yenu kila mmoja. Wamefika watu karibu 100 wenye wanatuma ujumbe. Kuna wanne wameshafaulu katika ile hali yao ambao walikuwa wanataka. Kwa hivyo nataka nikwambie hii asubuhi sikuja hapa bure, ninakuja hapa na ukiwa na imani na ushikilie hii maombi. Ni maombi ya maana, ni maombi ambayo itakukuza, ni maombi ambayo itakuinua mpendwa mahali uliko, ni maombi ambayo itakuponya na itakusaidia. Ninaomba neema ya Mungu iweze kutembelea katika hali ngumu ambayo uko. Hata kama uko seli umefungwa, Mungu atafika kule. Hata kama uko kwa ward wewe ni mgonjwa, Mungu atafika kule. Hata kama uko katika hali gani, Mungu ni mwaminifu, atafika. Ninataka tuombe pamoja na wewe asubuhi ya leo nikijua ya kwamba Mungu aliyenituma kwako hata kuacha uaibike. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ambao tunataka kuwa siku ya furaha. Najua siku ya Jumanne jana watu walianza, leo ni siku tu ya kufurahi wiki mzima. Tuendelee kuwa na watu wa furaha na kuombea watoto wetu wameenda mtihani, wa jirani, wa rafiki yako. Sasa ile furaha ambayo uko nayo katika moyo wako ndio itafungua njia zako. Ndio kwa sababu unaona mnaweza kuwa hata watu wawili watatu mnatembea, lakini mtu mmoja anabarikiwa. Hata mnaomba kanisani watu 200, watu 10,000, lakini mtu mmoja, wawili, watatu wanafanikiwa. Hiyo yote inatokana na furaha. Yaani huyo mtu ako na furaha na ako na imani. Anajua ya kwamba Mungu wangu atanisaidia. Nataka hata uchukue hiyo imani ya kujua ya kwamba hata kama uko kwa hukumu, hata kama unaishi katika maisha magumu, hata kama unapitia hali gani, kuwa na furaha. Hiyo furaha ifungue njia zako, ifungue mapato yako, ifungue maisha yako, ifungue watoto wako na ifungue boma yako. Asubuhi ya leo, mpendwa ambao unatusikia asubuhi ya leo, unasikia Pendo FM na unatazama Pendo TV, mahali popote uliko, najua ya kwamba hautabaki vile ulikuwa, kwa sababu mkono wa Bwana ni mrefu na Mungu ananyosha kwako ili aweze kukuokoa. Mungu anasema mkono wake ni mrefu kwa wale ambao wanamuita na anataka akuokoe. Kwa hivyo tumesikia vizuri sana hapa inasema kwamba tufurahi. Unaona Biblia ikisema ya kwamba tufurahi, hiyo inamaanisha ya kwamba anatupenda sana, anatupenda kabisa na anaenda kukuinua na kukutendea mema. Nilisomako hii maandiko hapa, hii mstari wa chini inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Unaona, Biblia inakutia tu moyo, inaendelea kusema baada ya kufurahi katika maisha yako usijisumbue. Baada ya kufurahi usijisumbue. Katika kila neno ambao unahitaji kwa Mungu usijisumbue. Omba tu, na baada ya kuomba tulia. Baada ya kuomba ngojea.
Baada ya kuomba, amini ya kwamba Mungu anaweza. Baada ya kuomba, jua ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Baada ya kuomba, jua ya kwamba yeye anaweza. Anakwambia amani yake inashinda amani ya kila mtu, inashinda ya wakanga, inashinda ya wachawi, inashinda ya maadui zako. Amani yake ni amina, na amani yake ikishuka, mkono wake utakusa wewe na utabarikiwa sana. Lakini tangulisha furaha. Tangulisha furaha kwa kila jambo. Unajua watu wengi wanateseka tu hawabarikiwi. Yaani watu wa chuki wanawaza tu vibaya kwa wengine, wanaongea vibaya kwa wenzao. Hawataki. Wakati wewe unafikiria mambo mabaya, inatoa furaha ndani ya moyo wako. Na ukikosa furaha ndani ya moyo wako, hauwezi kufanikiwa. Hata uombe namna gani huwezi kubarikiwa. Unaomba na moyo wako umechangamka ndio ubarikiwe. Ndio sababu Daudi alituambia katika kitabu cha Zaburi, kila mtu na aimbe zaburi. Hata umechoka, hata uko na shida gani, moyo wako uchangamuke asubuhi ya leo. Ili uimbe zaburi, ili ubarikiwe, ili ufanikiwe, tangulisha furaha. Wewe unakuwa na furaha. Kitoko umekasirika, hata mtu hawezi kujua wewe ni yule ambao umekuwa unacheka pale. Sasa hapo wewe ndio unajifungia, hautabarikiwa. Unajua moyo wako ukiwa na furaha, Kristo anakaa ndani. Na Kristo akikaa ndani yako, lazima mafanikio yako ionekane. Na ndio sababu asubuhi ya leo nataka nikwambie kwamba Mungu anaweza. Niliona kama mtu anaweka anaongea, anasema ya kwamba mafanikio yako haifai uweke kwa mtandao. Lazima utoe ushuhuda kwa makuu ambao Mungu amekutendea. Maana aliambia yule alikuwa aliombea kwa njia, akamwambia kwamba enda kwa makuhani utoe ushuhuda. Enda utoe ushuhuda yote ambao umeona. Na Yesu alipoambia huyo mtu aende kutoa ushuhuda, alitupea sisi ruhusa ya kufurahia yale Mungu anafanya. Wakati unatoa ushuhuda, si ati unajivuna, unashukuru kwa sababu Mungu amekutendea. Unafurahia. Kufurahia lazima uambie watu, uambieko ndugu yako, rafiki yako, Mungu amenisaidia, nilikuwa na hukumu fulani, nilikuwa nimeteseka muda fulani, Mungu wa amani amenisaidia. Kwa hivyo hiyo si kujivuna, hiyo ni kushukuru kwa mema ambayo Mungu atakuwa amekutendea. Na yote inaungana na kitu ambayo nimesema, furaha. Furaha ilifanya Zakayo wakati alikuwa amepanda kwa mti na Yesu Kristo anapita. Hiyo kitabu tutasoma iko kwa Luka. Wakati Yesu alikuwa amepita, watu wamejaa, akapanda kwa mti. Na Yesu akasema, Zakayo, leo nakuja kwa nyumba yako. Zakayo alishuka mbio na akaenda akampokea Yesu, akaingia kwa nyumba yake. Alikuwa ameficha mali mingi sana kwa nyumba yake. Hakupata nafasi ya kuficha ile furaha ambayo iliingia ndani ya Zakayo. Aliambia Yesu ya kwamba hata mali, nusu ya mali yangu nataka kupea maskini. Nilikosa sana kuibia watu wa Mungu, nilikosa sana kunyanyasa watu wa Mungu, nilikosa sana kutesa watu wa Mungu, na nimejaa hapa na mali na fedha ambayo niliwaibia. Leo ninataka nipatie nusu ya mali yangu maskini. Akaenda hata mali alikuwa ameweka hakuficha, akachukua hadharani kama Yesu amekaa na wanafunzi wake na akampatia. Hiyo yote ilionekana na furaha. Yaani furaha inaweza fanya hata mtu, rafiki yako, ndugu yako akufanyie jambo kubwa sana. Furaha inaweza fanya Mungu ashuke na akusaidia kutendee mambo makubwa sana, kwa sababu moyo wako umefurahi na umechangamuka. Nataka niseme asubuhi ya leo, wakati ni huwa nakuja hapa kufundisha, ninataka utoe chuki ndani ya moyo wako, uwe mtu wa furaha. Toa chuki, toa mawazo mabaya, Toa ukabila na mambo tofauti. Mungu atakusaidia. Hata kanisa yako isiwe tu ya Waluya, kanisa yako isiwe tu ya Wajaluo, kanisa yako isiwe tu ya Wakikuyu. Toa ukabila na Mungu wa amani atakusaidia na atashuka na atakubariki. Unajua watu wengi wameshaweka mimi ni kabila fulani, na wakati umejiweka hivyo unakosa baraka za mahali fulani. Pengine baraka zako ziko kwa Wakisii, wewe umechukia Wakisii. Pengine baraka zako ziko kwa Mjaluo, wewe ni Mluya, umemchukia, hautasipokea. Lazima tuwe watu wa furaha na tupende kila mtu ambao Mungu alimuumba vile alituumba, ndio tuweze kufanikiwa. Kwa sababu hata kuna wengine wako na rutoto.
Katoto kakikosa unapembeleza, kataharibika na katakuaibisha. Ni lazima usome kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kinasema ya kwamba mtoto wako akikosa, chukua kiboko, umchape na uonye ili ajue anakosa. Bure kataaibisha wewe mbele ya wageni, kataaibisha wewe kakiwa kamesonga miaka, kwa sababu akakupata discipline ya kutosha, ulikapembeleza kama mayai. Ninataka tujue kama wewe ni mzee, kama wewe ni mama, Mungu akusaidie uwe na furaha. Kila kitu unapofanya, fanya kwa roho ya furaha ili uweze kufunguliwa, ili uweze kubarikiwa. Tena imeendelea kusema usijisumbue sana. Unajua ukijisumbua sana ya kwamba unataka lazima ung'ang'ane ukue kama fulani, unataka ufike mahali fulani, unataka ukue hivi, unataka nguo fulani, unataka kiatu fulani, unataka ukue na nyumba kama ya, utaweza. Biblia inasema usijisumbue kwa neno lolote. Wewe omba na utulie, omba na uamini Mungu, omba na ujue ya kwamba Mungu anaweza. Omba na utulie. Wakati unaomba na kutulia, utaona mkono wa Bwana, utaona mambo makubwa. Asubuhi ya leo nataka watu wapige simu. Mimi huwa sichukui simu kwa ajili muda wangu ni mfupi sana. Uchukue kitu ambacho kinaitwa furaha. Toa hasira. Ukiona hasira inakuja, ambia Mungu, nimesikia neno lako asubuhi, niwe mtu wa furaha. Kama unaumwa, ukifurahi utaona ile maumivu ikitoka. Yaani chukua tu kibali leo ya furaha. Na Mungu wa amani akubariki sana. Kwa ajili ya muda, wacha tutakutana wakati mwingine na tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakushukuru Jehova Jireh ni kwa ajili ya neema yako. Umeniwezesha kuingia katika hii stesheni ya Pendo FM. Ni kwa sababu ya himizo la asubuhi. Ninaomba baraka zako Mungu wa amani sikashuke katika mpendwa ambaye amesikia neno lako, na akuwe mtu wa furaha kwa sababu unaenda kumfanikisha. Akuwe mtu ambao hatajisumbua kwa neno lolote, maana wewe utasumbukana kwa niaba yake. Najua ya kwamba Mungu ukisumbukana kwa niaba ya msikilizaji, kwa niaba yangu na wengine, tunaenda kuwa washindi na tunaenda kufaulu. Asante Mungu wa amani kwa sababu utatenda yaliyo makuu. Ninakuinua na kuabudu kwa maana sifa zote na utukufu inatoka kwako. Asante kwa sababu ya wale ambao wako nyumbani ni wagonjwa. Nyosha mkono wako wa amani, wapone, wapate furaha. Wale ambao wana amani katika ndoa, wengine wameoleka kwa wazee ambao ni wagumu katika mioyo yao, ambao wameshindwa hata majukumu ya boma lao, wameshindwa hata chochote kufanya kwa boma. Baba, kuza hao wazee, wapatilie na patania na hao wamama, leta furaha kwa hiyo ndoa. Wengine ni wamekosa hata ndoa. Baba, fungua milango wapate ndoa, wasije wakapomoa nyumba za wenzao. Asante Mungu wa majeshi, naomba nikijua utatenda, maana wewe ni mwaminifu. Kuna mpendwa ambaye aliomba hapa kwenda kupasuliwa, amefanyiwa operation na ametoka kwa dawa, ni mzima. Hizo zote ni sifa zako na utukufu inakurudia. Asante Mungu wa majeshi, tunakuabudu kwa sababu hakuna kama wewe. Ninaombea wanafunzi ambao wameanza mtihani. Mungu wa majeshi, wakuze wafanye mtihani kwa amani. Hata walimu wao Baba na wote ambao wamewasimamia tunawafunika na damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu wote watamaliza mtihani salama. Mwaka huu tutapata matokeo mazuri, maana tumeomba sana mahali hapa. Asante Mungu wa majeshi kwa wale ambao wataanza tarehe 3. Tunawafunika na damu ya Yesu Kristo Jehova. Ukaweze kuwakuza na kuwainua Mungu wa majeshi. Wafanye mtihani na wapite kupitia kwa neema yako. Asante Mungu wa majeshi, ninaombea wanaosafiri asubuhi ya leo. Ninaombea nchi yetu ya Kenya. Ninaombea viongozi wote. Baba, ukazidi kubariki kwa maana wewe ni Bwana. Tenda makuu, utende mema, maana unaweza. Ninakuinua na kuabudu maana hakuna mwingine kama wewe. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini. Amen, amen. Mungu amani akubariki. Ninaporudi narudi kunena pamoja nawe kwa neno moja tu, alafu tutafunga.
Umenitoa mbali, umenitoa mbali, Wokovu, uliitika ukaniokoa, ukanijaza Roho wako, ndiposa na kuinua Baba. Umenitoa mbali, umenitoa mbali, Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa na kuinua. Umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa na kuinua. Umenipa imani, nimeendelea mbele kwa utuma wako Baba, ndipo nasema haleluya. Umenipa imani, umenishika mkono, ndipo sana kuinua, nasema haleluya. Umenitoa mbali, umenitoa mbali, Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa na kuinua. Umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa na kuinua. Umenitoa kwenye kiza, umeniweka kwenye nuru yako. Umenitoa kwa kiza, umeniweka kwenye nuru. Natembea kwa mwangaza kwa sababu ya neema yako. Nasema haleluya, asante, uinuliwe Baba. Umenitoa mbali, umenitoa mbali, Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa na kuinua. Umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa na kuinua. Umenitoa mbali, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa na kuinua. Umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa na kuinua.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema.
Ulitembea juu ya maji, walimwengu kashangaa. Ulikemea upepo juu ya bahari, bahari kasimama.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema.
Sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema.
Kule Galilaya ulitenda miujiza, kaombea samaki na ile mikate watu wakashiba, ingine hata wakapepa. Ndiposa nakwambia, pokea sifa Mungu wa neema.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema.
Miujiza mingi umetenda duniani hata mbinguni, ndiposa Yesu ninakuinua. Pokea sifa Mungu wa neema.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema.